Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Ni sehemu ya sita tukiendelea kuelezea dua yetu ya Alqahariya Walqayyumiyya ambayo tunataraji biidhnihi subhanahu wa ta'ala kuifanya tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2024, ambapo itakuwa ni sawa na Shaabani 29. Dua hii itafanyika siku ya Jumapili kuanzia majira ya saa 1 asubuhi na inakwenda kukoma saa 7 mchana. Tulisema dua hii itawahusu watu wote pasina kujalisha dini zao. Uwe ni Muislamu utahusika na dua hii, au Mkristu utahusika na dua hii, na hata wale ambao ni wapagani hawana dini, dua hii itawahusu. Kwa nini? Kwa sababu dua hii mahalul ilaj, iko mahala pa matibabu na matibabu hayachagui. Dua hii unaweza ukashiriki kama utakuwa ndani ya jiji la Mwanza kwa kufika kituoni Mbugani soko jipya au lilipohamia soko kuu kwenye ofisi za ABUU JADAWI Islamic Dua Center. Lakini pia unaruhusiwa kushiriki ukiwa nje ya jiji la Mwanza katika nchi hii ya Tanzania. Lakini pia hata wale ndugu zetu ambao hawako ndani ya nchi ya Tanzania, wako nje ya nchi, pia nao wanaruhusiwa kushiriki katika dua hii. Ndugu mtazamaji, dua hii itakuwa live siku hiyo kupitia TikTok kwa jina Sheikh Abu Jadawi, lakini pia itakuwa live kupitia chaneli yetu ya YouTube ABUU JADAWI Online TV. Kwa hiyo kwa wale ambao watakuwa nje ya jiji la Mwanza wanaweza wakaihudhuria dua kupitia mitandao ya kijamii, na wale pia walioko nje ya nchi pia wanaweza wakaihudhuria dua hii kupitia mitandao ya kijamii, kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko mahala pote na anasikia maombi ya watu wote. Almuhimu tu ni kufuata utaratibu namna ya kujiunga katika dua hii. Unajiunga vipi? Unajiunga kwa kutupigia kwa namba zilizopo hapo. Muhimu kwa wale ambao wanataabishwa na maradhi, wanaweza wakajiunga katika dua hii kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awaondoshee maradhi yao. Wale ambao wanasumbuliwa na ugumu wa mali pia wanaruhusiwa. Wale ambao wameharibikiwa biashara, wale ambao wanahangaishwa na mahusiano, wale ambao wana shida katika kupata kazi na ahadi zao hazikamiliki, wanaruhusiwa kujiunga katika dua hii Alqahariya Walqayyumiyya. Maandalizi ya dua hii ni kupata karatasi tatu, maktubatun fiha talsimat muayyana, karatasi ambazo kumeandikwa ndani yake michoro maalumu. Mchoro wa kwanza ni ule ambao unatokana na aya ya 18 iliyoko katika Suratul Kahfi, na mchoro wa pili ni ule unaotokana na aya ya 9 inayopatikana katika Suratu Yasin. Aya ya 18 inayopatikana katika Suratul Kahfi ni pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema watahsabuhum aiqadha wa hum ruqudun wa nuqallibuhum dhata al-yamini wa dhata shimal. Lakini aya ya 9 katika Suratu Yasin Allah alisema waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Aya ya kwanza itakuwa imeandikwa kwenye karatasi mbili, na hii aya ya 9 katika surati Yasin itakuwa imeandikwa kwenye karatasi moja. Lakini aya hizi zitakuwa zimeandikwa kitaalamu, si kama ulivyozoea, kama tutakavyoeleza insha Allah katika sehemu yetu ya 7 kwa Uweza wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu waliyu tawfiqi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.